Je, mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu hapa kwa Team Zari zimekuwa ni nyingi sana kuhusu ZUCHU na Diamond.
Mm.
Baada ya ZUCHU bwana kuonekana design kama sasa hivi bwana ameshazama ndani ya moyo wa Diamond Platnumz.
Okay.
Ameshazama ndani ya moyo wa Diamond, na hii hapa hivi ni kutokana na picha ambayo ZUCHU bwana aliweza kuiposti kwenye Snapchat yake ambayo inamuonesha Diamond akiwa ameshikwa na vidole, vile vidole watu wakasema ni vya ZUCHU vimemshika mdomoni.
Sawa. Sawa. Mm.
Sasa kuna huyu shabiki ambaye anajiita Sada Hassani amekuja kupostiwa hapa na Team Zari, na huyu Sada Hassani alikuwa ameandika kwamba Zuu mdogo wangu, Diamond ana maana yake, jiangalie na utumie akili yako wakati ulionao sasa, hata kama ni mapenzi yakija kuisha, una jambo lako la muhimu katika maisha umefanya, lakini akili ukiilaza kwenye mapenzi ukajisahau, mdogo wangu, utakuja kujishtukia umepigwa na kitu kizito kichwani, halafu kunyanyuka wezi.
Huwezi. Mm. Kwa cha msingi ndo hicho naambiwa.
Kuwa na akili, weka akili yako, wanasema usilaze.
Kuwa na akili. Mm. Kwa maana yake usije usilaze kwamba nimeshapata ukabweteka kwamba mimi hapa huyu ni wangu, huyu si ni nini.
Lakini pia mwanamke kama huyu mwanangu, si ndio ukimpata yani anakuwa anakuzunguka walete, unakuta hata majengo kwako.
Ushauri wa watu si ndoaga hivyo yani. Kwa mtu anayeshauri kwamba hivi.
Ndio maana hata wanaume wengi wanakataza sana wake zao kushinda shinda masaruni.
Mm. Sasa atafanya sasa asiende kusuka.
Kule ndo kuna ushauri kushinda shinda kule.
Asiende kusuka.
Unakuta hata aende kusuka, ile yeye anaendaga kule.
Sasa kama yani mwanamke akiamua tu hata umbea tu hata majirani tu wa nyumba ya pili wanapiga. Kwa hiyo kule, lakini of course kule saluni unakutaka kuna makulumbembe, watu ambao washagaachika wakarudi yani washaga mimi siwezi sasa hivi nikae na mwanaume, yani si nini, mimi nimeolewa, mwanaume alikuwa na pesa, kumbe alikuwa ana kimada kingine, mimi amekuja kunifukuza, sina kitu chochote, akafa kule mwanamke. Sasa ila kweli yani asimi nishajifunza ni kutunza hela, yani akikupa 50,000 sema itoshi. Kwa kuta hivyo anajenga.
Unajua kwa majirani, kwa sababu yule jirani pia atakuwa anaongea hivyo lakini yupo kwake. Kwa maana yake sasa hawezi kuwa anamshauri huyu kwamba eti vunja ndoa yako.
Unakuwa na wasiwasi. Mbona yeye yupo kwake.
Lakini kule unakuta yule mtu alishagaachika.
Yeah, lakini wapo
Mimi mbona nimeachika zamani alafu naishi vizuri.
majirani lakini pia ambao wenyewe nakuwa nakupa details za jana bana nimemuona mwanamume wako sehemu fulani. Nikasema hivi huyu si mume wake fulani. Nikasema nikataka kumuita, afu alikuwa na kabinti anaishi nayo hiyo. Tena hivyo hivyo kwa akija na kianza kuchunguza naye akuta kweli ni ukweli, ndio unasikia kimeumana sasa, ndio hapo. Kwa ZUCHU anaambiwa aishi kwa akili, anataka amfleece.
Aishi kwa akili.
Mama Dangote ameshaiona hiyo comment. Kwa maana yake anaishi nayo naye kwa akili. Kwamba huyu asije akamfleece.
Kama anapewa maneno aishi kwa akili na mwanangu.
Yeah, sasa kashangaa tu, kana pia hela anapewa nyingi sana.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba you guys are joking. ZUCHU is a big bit. Asa kwamba she is Diamond, kwamba she is Diamond in female form. Anasema wait for the ride. Wacheni kwamba wacheni sentiments. Anasema this is show business. Anasema kwamba miaka sita hafahamiki kama yuko WCB au la. ZUCHU sio mwenzenu. Anasema kwamba and all makes mistakes, hata akiachwa au aache, ZUCHU is not bongo lala. Anasema kwamba who said mapenzi ni milele. Anasema kwamba Elizabeth Taylor aliolewa 8 times na mbona aliishi
Okay. Kwa maana yake yeye anamwambia kwamba kama ZUCHU ameweza kukaa miaka 6 pale Wasafi hajulikani.
6 na hajulikani kwamba yuko pale Wasafi au la.
Sawa. Lakini kwa maana yake anataka kutuambia kwamba labda za chini zilikuwa zinaendelea au aje yani. Mimi sijamuelewa kwamba kama ameweza kukaa miaka 6 pale sio bongo lala.
Nadhani huyu hapa hivi anamaanisha kwamba tayari huyu binti ana mbinu
Okay.
za kimziki, na anasema kwamba hii kwamba ZUCHU ni Diamond wa kike in form, na anasema kwamba nyie subirieni tu, anasema hii ni show business.
Sawa. Okay.
This is show business. Na anasema kwamba kama ameweza kuhimili kukaa miaka 6 bila kufahamika kwamba yuko Wasafi au not, anasema ZUCHU sio mwenzenu.
Sawa. Kwa hiyo sasa anazofanya sasa hivi ni kama show za biashara. Yaani hapa ni mbinu za kuendelea kuongelewa zaidi kweli, sure sometime, lakini Ni hapa mambo haya ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba hapo hata msemeje kawaona watu ni mafara. Kwa sababu kwamba hana akili huyu, kwa sababu kwamba someone please translate for us in English. Kwa sababu kwamba hana neno, acha apigwe na mbuyu, acha apigwe na mbuyu ndo astuke. Mtoto wa kike aliona wenzie wanafaidi, so na yeye ikabidi aache kufata mziki aende akafate mapenzi.
Acheni mtoto wa watu enjoy. Kapata bahati, unajua ni bahati kumiliki moyo wa Mondi. Watu wengi ambao wanatamani kupata hiyo nafasi.
Lakini pia unajua nini, huenda Zuchu labda wameamua kwamba yani huyu inabidi tumtengenezee mazingira kama anatoka na Diamond ili jina lake lizidi kuwa hivi. Eti
Sasa hivyo ndo kweli yani waanze kumshika kama kweli hizo mikono ni za Mondi hizo. Hizo ni za ZUCHU ambazo zinamshika hadi mdomo kweli. Kwa heshima gani hiyo sasa hiyo? Itakuwa kweli heshima kweli hiyo? Namna gani?
au unakuta hajashika yeye, Diamond yuko na mwanamke wake, lakini ZUCHU anatumiwa anaposti.
Hatari hiyo ndugu yangu. Anda.
Kama Diamond anamtumia picha za hivyo mfanyakazi.
Amtumie za hiyo ZUCHU. Kama ZUCHU afu ukiangalia picha hiyo yani Mondi tu alivyo kwanza kama bana boy yani msura ya kazi.
Kwa sababu kwamba kwa kweli wacha tu limkute, maana hakuna asichokijua kwa Diamond. Kishashuhudia mangapi toka mjue Diamond. Diamond huyo kasha funua watu wangapi. Anasema kwamba kwani yeye ndo ana dhahabu, wacha limkute tu. Kwa sababu kwamba yetu macho na masikio. Kwa sababu kwamba anasema kwamba it would be very very wrong if her mother supports this shit. Kwa sababu kwamba mwacheni bwana, kwani waliowachwa walikufa.
Okay.
Yeye akiachwa ndio kitakuwa kitu kigeni.
Hatoshangaza dunia kwa sababu shacho wengi sana. Kwa mnaomsema kwamba atalia, ache hata kama atalia atalia tu, atasahau, atapita.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mtoto mdogo adabu hana. Mimi sijui kwa nini namchukia. Namuona kama binti yangu lakini anafanya mambo ya hovyo sana. Hapana kwa kweli.
Binti yako lakini ndio hivyo yakashakuwa zaidi afa na hela kuliko hata wewe. Binti ana hela kuliko wewe.
Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje kwamba kuwa star bwana, inatakiwa mtu uoneshe ile constant kushow off vitu tofauti tofauti ili uonekane unazidi kushine beyond Africa. Lakini kwa hili la kufall in love na Diamond Platnumz, hii ni tiketi ya anguko lake. Anasema kwamba hii ni kama vile ni mbinu ya kumwangusha ZUCHU. So inatakiwa awe makini sana, asendekeze mapenzi mbele, angalie muziki.
Kama kuingia kwenye mapenzi na Mondi kitamshusha na ki star.
Ni anguko. Japokuwa ustaa unatakiwa uoneshe zile show off ili uendelee kutajwa jina lako.
Okay. Sawa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.